Bima Pub, urahisi wa maisha.
Haya ni makaburi Msafa yaliyopo kata Tandika, manispaa ya Mtwara Mikindani, mkoani Mtwara. Ndiyo mahali pekee ambapo siku ya leo tunaenda kumpumzisha aliyekuwa katibu wa CCM mkoa wa Tanga, Selemani Sankwa, ambaye alikuwa akipatiwa matibabu katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete iliyopo Muhimbili jijini Dar es Salaam.
Kwetu sisi kama chama tumepoteza sana. Ni kwamba tu mafundisho yanatuelekeza tuwe na subira, lakini tumepoteza sana. Na kama utafuatilia wasifu wa Sankwa, serikali na chama vimewekeza sana kwake, na hili ndio zoezi gumu kwa chama sasa. Ndani ya mfumo wa chama tunahangaika kutengeneza watu kama Sankwa, mtu ambaye katoka kwenye mizizi na amefika mpaka ngazi za juu. Maana hao ndio usalama wa chama. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa chama na rais, anatoa pole sana kwa Wanamtwara, Wanatanga, viongozi wote na wananchi wote, bila kujali itikadi zetu za kisiasa.
Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga, Rajabu Abdurrahman Abdalla, ni miongoni mwa watu ambao wameweza kushiriki mazishi haya. Hapa anawasilisha salamu zake za pole.
Na kama watuambia tuandike mazuri yake, hatujui ni lini tutaweza kumaliza kitabu hiki tutakachoandika juu ya mazuri ya Suleiman. Na ukituambia tutaje mabaya yake, hatuyajui. Mwanadamu yote ana mapungufu yake, hata mimi na wewe tunayo ya kwetu. Ndivyo Mwenyezi Mungu alivyotuumba, alivyotuambia, walaqad khalaqna al-insana dhaifa, mwanadamu tumemuumba katika hali ya udhaifu mno. Kwa hiyo madhaifu ni kila mmoja anayo, mapungufu kila mmoja anayo, lakini tukwambia tuandike makosa yake, tutaje makosa yake kwenye chama chetu, sisi hatuyajui. Tunachojua ni mema na mazuri juu ya Suleiman Sankwa.
Miongoni mwa viongozi wa serikali akiwemo mkuu wa mkoa wa Tanga pamoja na mkuu wa mkoa wa Mtwara, nao waliweza kutoa salamu zao za pole kwa familia ya marehemu Selemani Sankwa.
Katika upande wa serikali tumefanya naye kazi vizuri pamoja na katibu tawala wa mkoa ambaye tuko naye hapa, na kwa hakika hata yeye angesimama hapa kuzungumza kwa sababu alikuwa ni katibu. Kwa hivyo mawasiliano ya karibu yalikuwa ni katibu wa tawala wa mkoa. Kwa hakika walifanya kazi vizuri, na nyinyi nyote waheshimiwa waombolezaji mmeona matunda ya kazi ambayo Chama cha Mapinduzi kimefanya, sio tu katika uandikishaji, lakini hata katika upigaji wa kura, ambapo mkoa wa Tanga ndio umetokezea mkoa ambao chama chetu cha Mapinduzi kimepata ushindi wa asilimia 99.88. Ndio mkoa wa kwanza kwa ushindi wa CCM Tanzania nzima. Sankwa na mkono wake, mwenyekiti wetu wa chama Ustadh Rajab Abdurahmani, lakini wenyeviti wote wa CCM wa wilaya, makatibu, wanachama, wananchi wote kwa pamoja tumeshirikiana. Bwana Sankwa alikuwa hana baya, kama ni mapungufu ni ya kibinadamu, na kila wakati tulipokuwa tunakubaliana na akiwa na mapungufu ni mwepesi wa kuomba msamaha.
Kwa niaba ya serikali vile vile na wananchi wote wa mkoa wa Mtwara, nitumie fursa hii kutoa pole kwa familia na wafiwa wote kwa ujumla wake kwa kuondokewa na mpendwa wao. Najua hili ni pengo kubwa katika familia, lakini ni lazima sote turejee huko, kwa sababu binadamu ukishazaliwa ni lazima siku moja urudi huko ambapo Mwenyezi Mungu anavyotuandalia maisha yetu ya tatu. Nitoe salamu za pole kwa Chama cha Mapinduzi kwa kuondokewa na kiongozi mahiri, kiongozi ambaye alikuwa anahudumu kule Tanga.
Wengi walitamani kufahamu chanzo cha kifo cha marehemu Selemani Sankwa pamoja na wasifu wake, alianzaje mpaka kufikia katika ngazi hii ya ukatibu wa CCM mkoa. Huyu hapa ni mwenezi wa CCM mkoa wa Tanga, Samuel Mngazija, akitoa wasifu wa marehemu Selemani Sankwa.
Kutokana na uwezo wake wa kazi, marehemu aliajiriwa na Chama cha Mapinduzi mnamo tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka 2023 kuwa katibu wa CCM wilaya ya Tanga mjini mkoa wa Tanga. Mnamo tarehe 16 mwezi wa 8 2023 aliteuliwa kuwa kaimu katibu wa CCM mkoa wa Tanga na baadaye kuendelea na kazi na kuthibitishwa kuwa katibu wa CCM wa mkoa hadi umauti ulipomfika. Ugonjwa. Marehemu Selemani Manfred Sankwa mnamo tarehe 8 mwezi wa 11 2024 alipata maradhi ya ghafla akiwa njiani kuelekea Dodoma kikazi, ikamlazimu kukimbizwa hospitali ya wilaya ya Gairo mkoa wa Morogoro. Baadaye hali ilipokuwa mbaya, alikuwa rufaa kwenda hospitali ya Benjamin Mkapa ambapo aligundulika kuwepo kwa tatizo katika mfumo wa upumuaji, shinikizo la damu na kisukari. Mnamo tarehe 11 mwezi wa 12 2024 alipoteza fahamu akiwa nyumbani kwake na kukimbizwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga ambapo aligundulika kuwa amepata kiharusi, yani stroke, ambapo jitihada za haraka zilifanyika kumpeleka hospitali ya taifa ya rufaa Muhimbili ambapo aliendelea kufanyiwa matibabu katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete na iligunduliwa ana maradhi ya moyo, shinikizo la damu, sukari na kiharusi hadi mauti ulipomkuta tarehe 20 mwezi wa 12 2024.
Baadhi ya wabunge kutoka mkoa wa Tanga pamoja na Mtwara nao wakitoa salamu zao kwa niaba ya wabunge. Mheshimiwa Ruben, pole sana.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana.
Sawa, tumefahamu tumepoteza shujaa Comrade Selemani Sankwa. Labda kwa namna, kwa kipindi chote enzi za uhai wake, labda mlikuwa mnashirikiana vipi katika utendaji kazi wenu?
Kwa kweli maneno mafupi kabisa nayoweza kuyasema kuhusu Sankwa ni kwamba tumempoteza mtu muungwana sana, lakini tumepoteza mpatanishi, tumepoteza msuluhishi, tumepoteza mtu asiyependa migogoro ndani ya chama. Na kwa kipindi chote ambacho amekaa pale kama katibu wetu wa chama, yeye kwa kushirikiana na mwenyekiti wetu wa mkoa Ustaz Rajabu Abdalla, umeweza kuona namna ambavyo wamekisimamia chama vizuri.
Naitwa John Marco Salu, mbunge wa Handeni Vijijini. Kwa kweli tumepokea kwa masikitiko makubwa sana msiba wa ndugu yetu Selemani Sankwa, katibu wetu wa chama wa mkoa. Alikuwa ni katibu mpatanishi, katibu asopenda ugomvi. Panapokuwa na ugomvi akiingia kupatanisha, upatanisho unapatikana kwa haraka sana. Kwa kweli tumeondokewa na mtu.
Ninaitwa Isa Ali Mchungahela, mbunge wa jimbo la Lindi kwenye wilaya ya Masasi, mkoa wa Mtwara. Ninamfahamu katibu mwenezi katika mkoa wa Mtwara mpaka mwaka 2022. Kipindi hicho alikuwa ni muhimili mkubwa sana. Manake hata kipindi kile wakati tunafanya uchaguzi mwaka 2020, yeye ndo alikuwa ndo katibu mwenezi wa. Kwa hiyo ni
Kutoka hapa katika makaburi Msafa yaliyopo kata ya Tandika, manispaa ya Mtwara Mikindani, mkoani Mtwara, Ibrahim Kunoga, Global TV.
Mimi naitwa Amina, ni mmiliki wa duka la nguo na vitu vya watoto. Kwa sababu naweza kujihudumia bima ya safari muda wowote kwenye WhatsApp yangu. Isitoshe, naipata bima papo hapo kwenye simu na email yangu. Upotezi muda wako. Napenda jinsi ilivyo rahisi kuhakiki bima hiyo, na uzuri zaidi, hata ubalozi unapoenda kuomba visa wanaihakiki wenyewe kwenye WhatsApp.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.